Bila ya sisi madiwani na viongozi kuwapa ushirikiano watendaji au wataalamu wetu, kazi hii itakuwa ngumu. Tulikuwa tunazungumza hapo, tunasema huko mitaani huko kuna biashara nyingi nyingi sana ambazo hata kama tungekuwa tunawekewa na watu hata shilingi 10,000 tu zingekuwa zinatusogeza mahali sehemu kubwa sana. Tunatengeneza barabara, tunatengeneza mashule. Tukimwambia mtu tumefanya hichi tuchangie 5,000 tu, atatuchangia. Lakini atachangia wakati gani? Wakati pia wewe kiongozi wa eneo lako umemshawishi, ili anapokuja mtendaji wa halmashauri kazi inakuwa rahisi, anajua hii ni timu moja inafanya kazi.
Tunayo miradi mikubwa mitatu ya kimkakati. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa vibanda vya biashara ambao tunakushukuru na kuendelea kukupongeza. Tumeanza soko la Mbuyuni, umetuambia tuanze mwaka huu wa fedha, na hivyo mwaka wa fedha ujao tunatarajia kujenga vibanda vingi vya biashara katika eneo letu eneo la Uhuru Park. Lakini mradi wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mradi wa kimkakati nao ni ujenzi wa uwanja wa kisasa wa Majengo ambao kama unakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifanya ziara wewe na baraza lako katika manispaa ya Kinondoni. Tulijionea Kinondoni wakiwa wanamiliki uwanja wao wenyewe kwa viwango vya TFF, viwango vya kimataifa. Na hivyo basi kwa bajeti ya mwaka huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza hili likiridhia, tumetenga bilioni 1 ili kuhakikisha uwanja ule tunaujenga kwa level ya kimataifa, na hivyo utakuwa tayari kuweza kupokea mashindano ya AFCON kwa timu zile zitazoweka kambi katika eneo letu la Moshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa tatu wa kimkakati, halmashauri imedhamiria kujenga ukumbi wao wenyewe, kwa maana ukumbi wa nje, na ukumbi huu tutaujenga katika viwanja vyetu vilivyopo Shantytown, ambapo ukumbi huu Mheshimiwa Mwenyekiti utawezesha sherehe zote ambazo zinafanyika kwenye open space ziweze kufanyika katika eneo hilo.
Safari ya kukusanya, yani safari yoyote ya kutoa hela mfukoni kwa mtu haijawahi kuwa rahisi. Haijawahi kuwa. Nyinyi mnakumbuka siku ambapo bungeni tumesema tunaanzisha tozo ya miamala ya simu na ya benki. Aliyetoa idea alikuwa ni Zungu, alitukanwa sana kwenye mitandao. Leo madiwani mmekaa mnafurahia bajeti ya TARURA bilioni 1 pale inatokana kwenye tozo. Milioni 500 inayoitwa ya jimbo inatokana kwenye ile makusanyo. Wameshasahau kwa sababu wameshakuwa sehemu ya kuchangia yale maendeleo. Kwa hiyo wakati wa kwanza ni mgumu, lazima tupitie magumu.
Hakika katika ukaguzi wa ilani yetu, mimi niseme chama kimeridhika, fedha zilizotumika zimetumika vizuri. Ni imani yangu kwa ongezeko hili la bajeti kutoka bilioni 41.7 mpaka bilioni 53.2, hii inaonyesha dhahiri umakini wa halmashauri ambao umesimamiwa na wewe mwenyekiti, lakini pamoja kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri.